Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hata hapa Tanzania nyinyi mnafahamu nikisema simshtuki.
Because even here in Tanzania, You know, if I say something,
Uti wa mgongo wa upinzani umevunjwa.
The backbone of the opposition is broken.
Tunaelewana?
Amen.
Nikisema hivyo maana kuna kudhoofishwa ambako hope tumaini alipo.
When I say there's weakness whereby to the point there's no hope.
Kwa hiyo tishio liko ndani.
So the danger is inside.
Ndani ya kijani.
Inside the green.
Ndo tishio lilipo.
That's where the danger is.
Ndani ya nini? Ya kijani.
Inside the green.
Kule ndo stress zilipo.
That's where the stress is.
Sio huku kwenye nyeupe sijui blue.
Not here in the opposition parties.
Stress. Huku hakutoi stress.
At that side there's no stress.
Kwa tunavyoenda mida yetu ile.
So as we go to our times, The stress is inside.
Stress iko ndani. Kuna surprise, mtaona moto.
Surprise, you'll see the fire.
Mle ndani ndo kuna shida.
That's inside there, there's the problem.
Sawa?
Amen.
Yaani ndani ya kijani ndo majanga yalipo.
Inside the green, That's where the problems are.
Sio huku nje.
Not here outside.
Tofauti na miaka mingine tulikuwa tunawaza huku nje kwamba wataanzisha kufanya hiki, no, no, no.
Previous years we about outside. Maybe they begin something. No.
Pale kuna nenda baki wewe, nenda. Hii nenda baki wewe.
Now there's no Go you be this one.
Kuna watu wanaanza kuondoka.
The people are starting to leave.
Hayo sasa wewe tunakuchomoa sasa.
Now we're taking you out.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu, neno lake lisimame.
God, Let his word stand.
Mungu,
God,
neno lake lisimame.
Let his word stand firm.
Panapo majaliwa, muda wa uchaguzi ukifika,
When the time of elections comes,
kusudi la Mungu
may the purpose of God to not be stopped by people.
lisizuiwe na watu. Hallelujah.
Amen.
Na mimi nitakuwa nawaambia kadri siku zinavyozidi kwenda, narudia.
As time goes on, I'll continue to repeat this.
Nawaambia kusudi la Mungu ni nani hapa Tanzania?
The purpose of God is for with who here in Tanzania.
Lakini kuna ambaye sio kusudi la Mungu, ila ana nguvu.
But that who is not the purpose of God, but he has power.
Na ndo atasababisha nisema shida itakuwa kwenye kijani.
And that's why I said there'll be a problem inside the green.
Na mpaka sasa hivi tunaongea wenyewe wanajua ni kwa moto.
Up now, they know it's the fire. It's a hot place.
Sawa?
Amen.
Are you getting this?
Amen.
Kama kuna kipindi ambacho
If there's a time that
Tanzania
Tanzania
swala la kupiga kura
the matter of doing elections
litakuwa sio zito sana kama swala la kuwa na msimamo ni hapa.
If it's not as heavy like a point of having a standing firm about something. Like this time.
Yaani swala la kupiga kura litakuwa sio la kutishia, la msimamo sana kama misimamo ya Watanzania.
The matter of making vote.
Kwamba wanataka nini? Mnaona hiki hakipo sahihi, mnasemaje nyinyi?
What do you people say about this thing? If you think it's not right, that's the important thing.
Hilo ndo la msingi, kwa sababu kura itafanya nini sasa? Bro, sasa hivi kura haitishi, ipo tu hapo. Sasa hivi tunakwenda kura yako haitishi.
Your vote is not.
Tumeelewana sasa?
Amen.
Si mnaelewa hilo?
Amen.
Kwa hiyo notice maneno niliyoongea yana connect vizuri sana.
The words I've spoken, They are well connected.
Sana.
They're well connected.
Kuna mtu ambaye wakimsimamisha
When they put them forward, Tanzania is healed.
Tanzania imepona. Wasipomsimamisha
When they don't put him forward,
disaster, matatizo. Na nimeanza leo, nimeanza nitamtaja leo na tunaenda.
it becomes a disaster. And today, and as we go, there are people you have mentioned at what time.
Kuna watu wanashangaa, umetaja saa ngapi? Kwanza ni kuna kutoa nabii, kwa nini kina Yona alikuwa anasema naona mnyama? Kwa nini unasema ni taifa? Hivi unajua wale watu wanasema naona mtu kapanda farasi mwekundu, unajua ni nchi ile. Lakini kwa nini anasema ni nchi fulani? Wale wenye uelewa wa kimungu wapate. Wale wasioelewa waje mpaka limetokea ndo anasema kumbe ndio mnasikiaga.
Amen.
Kumbe alitoa unabii prophet fulani. Ila alivyotoa mbona walikuwa wasikilize? Tunapigaga upofu kidogo.
Amen.
Nataka hadi kina nani wanaimba Bongo Flava waelewe. Tawasaidia nini? Maana nao wanahusika, nao wataingia kwenye kampuni wanaimba. Sasa hili litokea unabii inabidi waimbe. Kwa hiyo wale wanapigwa tu upofu waendelee. Waende waimbe, watavaa hizo nguo, watafanya hivi. Hallelujah.
Amen.
Lakini tulishasema.
What I've already said.
You'll see, mtaona. Hallelujah. Kwa hiyo tunaomba Mungu, tunaombea, yani maombi yako yasiwe, msianze sasa hivi kuomba tu uchaguzi, ombeeni chama.
Amen. So you pray to God. Don't just pray about the elections. Pray for this political party.
Kwa sababu kwenye hiki chama, chama sio adui yetu.
The political party is not our enemy.
Tulishapata rais mzuri kutoka humo.
We've already gotten a great president from them.
Kwa hiyo kumbe adui yetu sio chama.
But the enemy is not the political party.
Kwa hiyo humo anaweza Mungu akamtoa mtu zaidi.
He said that God can take out the right person.
Kwa hiyo tuache uchama. Chama kwanza uti wa mgongo alishavunja huko.
The backbone said broken.
Zimebaki kelele.
Just mean the noise.
Lakini uhalisia hamna.
Sasa kwa vile imeisha, ombeni hicho chama ambacho ndani yake anatoka rais, kwa sababu tunajua anatoka wapi.
Pray for that political party whereby inside they come out and president.
Sawa?
Amen.
Anatoka kwenye kijani. Hapo hata usichanganye. Hamna, usijipe tumaini.
So you know this side. Don't give yourself hope.
Atatoka, hamna kule. Huko hamna rais, sawa?
There's no other side. On that side there's no president.
Kwenye kijani. Haleluya. Nimesema jina, kama hujasikia ni ile tu.
Amen.
Unahitaji urudie tena bado uiangalie vizuri.
Amen.
Ila nimesema. Nimesema kabisa jina. Na jina ninalosema ni Mungu ambaye Mungu alichoniambia. Sio leo, nilisema toka mwezi wa ngapi nimeambiwa jina lake. Nilisema toka mwezi wa 4. Nishaambiwa, Mungu alishaniambia kabisa nchi yenu hii. Huyu hapa. Na huyu ndo ambaye atafanya kazi. Huyu ndo Mungu amesema kwa ajili ya Tanzania. Watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu wameomba, Mungu tunaomba utuletee rais ambaye atasimama kwa ajili ya sisi. Akaleta akasema jina huyu ndo atawafaa.
He said this one.
Kwa anatakiwa waombe na anatoka kwenye kijani.
You have to pray.
Yaani huyu ambaye Mungu mwenyewe anamkusudia ni anatoka kwenye kijani.
And he comes from the green.
Huku hamna rais. Mimi sio wa upinzani, sio wa upinzani wa chama, ila anasema ukweli, huku hayupo.
There's no president. I'm just saying the truth. The other side, there's no president.
Hata Mungu anayesema ambaye atatusaidia huku hayupo.
Even God said we help us, it's not in this side, the other side.
Sawa? Kwa hiyo hapo yani hiyo iliko wazi.
That is clear.
Yuko huku, sasa huku ili apenye.
He's in this side, the ruling party. For him to pass through,
Apenye pale ndio shida.
that's the problem.
Na nimeshamtaja.
And I've already mentioned them.
Nimemtaja kabisa.
I've mentioned them.
Aliyepata ni pastor. Pastor ndo kapata. Kusudi la Mungu sio lazima litokee kama wenye haki hawataomba na kama watu hawatakuwa na hofu ya Mungu kule juu.
The purpose not a must for it to happen. If the people have the fear of God, they're up.
Hili ndio kusudi la Mungu.
This is the purpose of God.
Huyu ndio mtu ambaye akiwekwa pale
This is the person who is put there.
Mungu atasimama naye kwa namna tofauti, lakini linapingwa, lina upinzani na sio rais.
God will stand with him in a different way, but will be opposed. It has opposition. It's not to be president.
Tunaelewana?
Amen.
Huyu mtu wa Kristo mumuombee. Kwani Magufuli alipita walimsema muda mrefu, si dakika za mwisho mlisikia pap huyo. Omba.
Pray.
Huyu mtu anaweza akabeba kusudi la Mungu.
This person can carry the purpose of God.
Tunaelewana?
Do you understand?
Anaweza akabeba kusudi la Mungu huyu.
You can carry the purpose of God.
Asipopita huyu
If this person doesn't pass,
hamna mabadiliko.
there's no changes.
Tuko pale pale tulipo saizi.
We'll be right there where we are here.
Kile kile kilichopo saizi.
The same thing is there now.
Yule yule aliyopo saizi.
The same person is there.
Pray.
Omba.